Ebana, ukizungumzia muziki wa hip hop kwa watoto wa kike, sidhani kama jina la Rosa Ree utasita kulitamka. Sina imani kama jina Rosa Ree utaliacha. Huyu ni female artist ambaye of course kwa namna moja ama nyingine anafanya vizuri sana saizi nchini Tanzania na ana kazi kweli nzuri zaidi za muziki wa Bongo Flava. Sasa leo bwana Rosa Ree ameamua kuwatolea uvivu ama kutoa somo kwa wasanii wa Tanzania. Na hapa Rosa Ree alichokizungumzia si wasanii wanaofanya hip hop peke yake, hapana. Hapa kazungumzia kwa wasanii wote wa Tanzania. Rosa Ree kawachana nini wa Bongo? Kawachana nini wasanii wenzie? Nikusii tu kama bado hujasubscribe, ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Lakini pia bonyeza alama ya subscribe kisha kengele itakayokujia, na suggestions za video zetu zinakupitia hapo juu, utakaoipenda nenda nayo. Lakini mwisho kuna kitu pia nimekuwekea kwa video nyingine ambayo naamini itakusisimua sana. Hii haipo kwenye entertainment ila ina tukio moja kubwa sana. Anyway, Rosa Ree kama nilivyokueleza, yeye ameanza leo, kaamka mapema kabisa asubuhi na kuandika ujumbe mzito mkubwa zaidi Instagram, akijaribu kushauri wasanii kwa ujumla na industry ya muziki wa Tanzania. Ameanza kwa heading iliyosema tunahitaji kuamka, wasanii tuamke. Akaendelea akasema, I'm so emotional today kwa sababu nina upendo sana na wasanii wenzangu pamoja na sanaa yetu kwa ujumla. Kwamba leo nimeandika hii kwa hisia zaidi kwa sababu ana upendo na wasanii na sanaa kwa ujumla. Anasema sanaa yetu imekuwa ya kiki kiki, utimu, kununua viewers na masuala mengine ambayo hata hayahusu sanaa tena. Msanii kama mwanasanaa na mfanyabiashara unatakiwa uzingatie product unayompa customer wako. Yaani kwamba msanii kama mfanyabiashara unatakiwa kuzingatia bidhaa unayompa mteja wako. Mlaji ni shabiki, wewe ni mpishi. Sasa kwa nini umpe mlaji sanaa mavi ikiwa imepakwa asali ambayo ni kiki, utimu na vitu vingine kwa juu, alafu umlazimishe shabiki ale ulichopakua? Tunahitaji focus yetu, kama tunaweka focus yetu kwa the wrong things guys, na ndo maana wenzetu wanatuacha nyuma sana. Sijawahi kusikia kiki ya Burna Boy, ila sasa hivi ana Grammy na tuzo nyingine nyingi na heshima juu yake. Anaiheshimisha mpaka nchi yake. Sisi tunaheshimisha nchi yetu kwa haya makiki? Kauliza swali hapo. Lakini akaendelea na maswali akasema tunaheshimisha nchi yetu kwa huu timu. Tunaheshimisha nchi yetu kwa sijui kununua viewers YouTube. Guys, wake up. Amkeni. Tukifanya sanaa legit, sanaa ambayo ni sanaa pure, tutafika tunapotaka. Ila kama sanaa yetu ingekuwa ni nguo au viatu, basi mimi ningesema ni mdosho wa kutupa. Kinavalika lakini ni feki sana na bei yake ni che. Ndo maana wasanii wengi wanakuwa na very short term achievements, kwamba ndo maana wasanii wengi wanakuwa na mafanikio ya muda mfupi. Lakini akaendelea akasema na wengine wanapata majina na zero money, kwamba wengine wanakuwa ni maarufu lakini hawana hela. Ila ukinunua kitu original mwenyewe unajua kabisa lazima mfuko utoboke na hautolalamika. Angalia nchi zingine wanavyofaidika kupitia sanaa. Mtu anapata faida na heshima juu. Nimekutana na watu kadhaa wa nchi za nje, wanatucheka tu, but we are too shallow to see, kwamba bado tuko nyuma sana na tunashindwa kuona. Anasema inasikitisha sana. Anasema you'll get your 15 seconds of fame, then you will become a laughing stock. Kwamba unaweza ukapata sekunde 15 za umaarufu lakini utakuwa kicheko kwa muda wote. Akamalizia, I hope you take this message positively so it can help you grow. Peace and love. Akamalizia na emoji ya Love, kwamba ni matumaini yangu ama natumai utachukua ujumbe huu katika minajili chanya ili uweze kukua ama ili muweze kukua. Akamalizia amani na upendo. Huu ni ujumbe wa Rosa Ree kwa wasanii wenzie wa hip hop. Nini maoni yako juu ya hiki alichokiandika Rosa Ree? Ni ujumbe mzito, of course ni uhalisia. Timu zimezidi Tanzania. Haimaanishi timu zisiwepo na haimaanishi mtu mlazimishe kushabikia kila msanii, hapana. Lakini tufikie hatua tujifunze pia kutukuza kilicho chetu kwa ujumla wake. Vipi kuhusu kununua viewers? Acha comment yako hapo, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ciao.